Mabadiliko ni kipindi cha uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jambo hili ndilo ambalo leo hii kanisa tunalitamani. Tunatamani hayo mabadiliko yawepo. Tumejiandaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna watu tunaweza baadaye uamsho utakapokuja, kuna washirika tutawapoteza. Wako wengi wanaweza kupotea kwa sababu ya kutokujiandaa kwao. Kwa hiyo tunahitaji kujiandaa kwa ajili ya hayo mabadiliko. Kwa sababu nimesema tangu mwanzo, kwenye mabadiliko haya kuna faida na hasara. Kwa sababu kuna wengine watapoteza. Kuna vitu lazima, yani kwenye mabadiliko kuna kupoteza, lakini pia kuna kupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabadiliko yanayokuja. Tukirudi sasa katika maandiko haya ambayo tumejifunza, waone Israeli na wanatakiwa waende wakamjengee Mungu hekalu. Ni kweli Koreshi akatoa amri kwamba sasa natoa amri tena hawa wana wa uamsho wa Israeli, popote Mwisraeli alipo awezeshwe ili aende kwenye taifa lake, pamoja na kwamba ana fedha yake, lakini apewe na fedha ya ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana Israeli wakajiandaa, ni kweli kabisa, wakafanya maandalizi makubwa kwa ajili ya kwenda sasa katika mji wa Yerusalemu ili wakamjengee Mungu hekalu. Wakatoka wakawa wamefanya maandalizi makubwa, kwa sababu kibali kimetoka kwa mfalme, na akasema chochote wanachohitaji wapewe. Wakafanya maandalizi makubwa ya kwenda sasa kumjengea Mungu nani? Hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipoenda, jambo la kwanza kabisa ambalo walilifanya ni kuweka msingi wa hekalu. Wakaweka msingi wa hekalu, wakaanza kumtolea Mungu dhabihu, wakaanza kumtolea Mungu sadaka, wakafanya ibada, watu wakashangilia, wakamwabudu Mungu, wakamsifu Mungu. Ikatokea kishindo kisicho cha kawaida. Kwa sababu ya nini? Mabadiliko yameingia.